Ukiona timu inakuwa uwanja wa kwenda kucheza hakuna, huyo kaja kushiriki tu, sio kuja kushindana. Uwanja wa kucheza, kwa nini usiende kutafuta Uganda au ukatafuta wapi? Kwa nini uje kwa mwenyeji huyo huyo nchi yake? Ukiona hiyo swaumu ghali. Ndio maana yule msemaji akasema kikosi changu cha 200,000 iki cha huku cha bilioni. Au kumsikia msemaji wao baada ya mechi.
Nimemsikia.
Sasa unaona akisema hivyo kikosi chake cha 200,000 unategemea vipi? Wasijitambe kukifunga kikosi cha 200,000. Hapo akili yako lazima na wewe ufikirie.
Kuna watu wanasema piga piga screenshot kabisa msimamo wa ligi kuu. Maanake wakianza kucheza hautokaa pale kwenye kilele.
Si kila anayekuja tunapiga. Kila atakayekuja tunapiga. Sasa tunajua kuna timu ambazo zitakuwa mamluki zile wanazozidhamini. Wakifika pointi 3 kawaida. Kwa hiyo si kila anayekuja tunapiga. Tukimsubiria yeye tukipiga nje ndani, wale watakuwa wanapiga iwe magoli mengi iwe nini, kawaida yao iwe sijui 5-4. Sisi tutakachofanya kila anaingia tunapiga. Akija yeye tukipiga, yeye hata afunge 10, sisi tunakuwa mabingwa. Simba bingwa mwaka huu.
Kwani Mzalamu kila anadhaminiwa na Jesse basi ni lazima afungwe na Yanga.
Sasa wewe uone hesabu alodhaminiwa asiofungwa nani?
Lakini pia akakufunga wewe.
Nani? Si walikuwa wabadhirifu? Wabadhirifu si walikuwepo kaka, wengine wanajifanya visigino vimeoza. Muda wote yuko uwanjani anakitegua, anadondoka, anafanyaje? Watu wafunge. Au ulikuwa uoni? Si walikuwa baada ya Mgunda kuwa si aliwaweka nje akabakia na timu yake ambayo hii unayoiona. Aliwachomoa wote wale wale hawapo, hawa wasicheze, wasicheze. Au kuona hata huyo unayomsema mechi karibuni 9 kaja kucheza mechi ya mwisho dakika 10 za mwisho. Huyo unayomsema wewe sijui jana sijamuona au hujui. Au hujui mechi na JKT pale.
Lakini kwenye ngao. Lakini ngao si kufunga.
Nani?
Kwenye ngao si kufunga mtani.
Kanifunga, si imetokea au hujaona alivyokuwa anapata tabu mbele wakati Diblo anakuwa anafanya kazi, wewe ulikuwa uone? Si ulikuwa unaona? Kwa sababu hata wewe ukisema kanifunga kwenye ngao, hata msimu ule ulioisha ngao mimi nimemfunga na mpira alicheza yeye. Kwa hiyo hiyo ya ngao ishapita, tunaanza ligi. Ile ngao nilichukua mimi, lakini yeye akachukua kombe. Sasa na mimi nakuja, yeye akachukua ngao, mimi nategemea kuchukua kombe.
Sawa.
Shaanza mizengwe. Abdulrazak Hamza ni future bora sana kwa Simba na future bora sana kwa taifa letu. Ni mlinzi wa kati aliyekamilika sana. Ubora wake hauwezi kulinganisha kwa wachezaji wa kawaida kawaida hawa ambao umewahi kuona kwa miaka hivi karibuni. Nikimtazama Abdulrazak Hamza kuna wakati inanijia picha ya mtu mmoja anaitwa Mustafa Hoza. Wewe hujamuona wewe. Hasa wewe hujamuona. Nikimtazama Abdulrazak Hamza inanikumbusha George Masatu. Zamani mno, zamani mno Simba tulikuwa na masenta hafa hivyo. Ananikumbusha Jamhuri Julio Kiwelo, namna ambavyo alikuwa anazima. Mimi nilikuwepo wakati huo, wakati tunafanya balaa kubwa namna hiyo. Sasa nikimwangalia yule Abdulrazak Hamza naona type za watu wote hao za kina Fikiri Magoso. Namuona yule mtoto akifanya balaa kubwa. Namuona Pawasa inside him Abdulrazak Hamza, namna ambavyo anafanya balaa kubwa. Kwa hiyo tumepata, na kwa muda mrefu tumekuwa tukistruggle kupata mzawa wa kuja kucheza pale. Leo tuna Abdulrazak Hamza anazima. Kwa hiyo ni kazi ya rotation, mwalimu ataangalia kesho acheze na Shamo, kesho kutwa acheze na Kazi, kwa sababu eneo hilo tumekamilika.
Sawa. Mukwala pale mbele wa hatuoni zile.
Itakuja ni swala la subira, ni swala la subira. Bado ana struggle. Sio rahisi hata kidogo. Bado anajitafuta. Ligi ni ngeni kwake, mazingira ni mageni kwake, na upinzani na ushindani ni mkali kweli kweli. Kwa hiyo anafanya kazi kubwa ya kuisaidia timu zaidi kupata ushindi, na timu inapata ushindi yeye akiwemo uwanjani. Hilo ni jambo la kwanza la msingi. Lakini yeye vile vile ana jukumu la kuipigania nafsi yake, kuona kwamba anaipatia Simba mabao. Na sisi hatumpi pressure kubwa. Muhimu tunachokiangalia ni team winning. Na ndio maana goli la kwanza limekuja kufungwa na beki, la pili kiungo, la tatu ndio mshambuliaji, la tatu mshambuliaji, la pili, la tatu, hivyo hivyo, umeelewa? Yaani muhimu ni kwamba tunachoangalia ni ushindi wa timu zaidi. Na sio refu kuliko goli Mukwala muda si mrefu. Bado pale mbele, pamoja na kwamba tumeshinda hilo, Lakini ukweli wa kifootball ni kwamba bado pale mbele timu yetu haijatengeneza maelewano mazuri. Nani anafanya kitu gani, nani anafanya kitu gani cha mwisho. Na hata ukiangalia hii leo mtu kama Jean Charles Ahoua hakuwa kwenye ubora wake. Ukija ukimwangalia Mutale bado hakuwa kwenye ubora wake na hatimaye mpaka akaumia. Kwa hiyo bado pale mbele hakujamsaidia, kwa maana safu yetu ya mbele wale watu wanne wanaokaa hapa nyuma, kwa maana ya Mutale, Ahoua na nani mwingine, tukumbushane, nyote simeona mpira.
Tumeshaelewa.
Mmeelewa eh? Vizuri. Kwa wale watu wa nyuma wale bado hawajaweza kumsaidia Mukwala kutimiza majukumu yake. Na kama ukiangalia hii leo huwezi kuona clear chance ambayo Mukwala ameipata. Inamlazimu yeye mwenyewe kupigania kutengeneza nafasi, inamlazimu yeye mwenyewe kupambana kwenda kutafuta mipira. Hakuna zile pasi za upendo zile kwa ajili ya kufunga. Bado ana struggle. Na kwa nini ana struggle? Kwa sababu watu wa nyuma hapa bado hawajaanza kumpa malisho mema aweze kufunga. Lakini yote kwa yote anacheza, anaendelea kuzoea, pressure inaendelea kumuondoka. Muda si mrefu atakaa kwenye utimamu wake na atafunga tu Mukwala. Yani ile mtaiona subira.
Ateba
Msemaji, kuna Lionel Messi, kuna Leonel Ateba. Mashabiki wa Simba wanasema hakuna Lionel Messi ambaye ajui. Hem, tuambie sifa za Ateba.
Tena leo nilisahau, nitaka nimtembeze uwanjani ili watu wamuone. Nikaingia tayari ratiba za kimechi mechi zimeshaanza. Anaitwa Lionel Christian Ateba mfungaji. Kuna majina ukipewa automatic wewe umepewa jina la kazi. Sijui umeelewa. Ni very nadra kukuta Lionel ni mvuvi. Lionel mara nyingi ni watu wa boli. Sasa Ateba atakuja kutufurahisha sana mechi inayofuata hapa dhidi ya Fountain Gate. Naomba ndugu zangu waandishi mje mapema siku hiyo, kuna balaa kubwa linakwenda kufanyika hapa. Leo Ateba hajacheza kwa sababu mipango yake ya vibali vibali na leseni na nini bado havijakamilika. Kesho Jumatatu tunaamkia katika mamlaka husika kuhakikisha kwamba tunamaliza mambo yote hayo, na baada hapo awe tayari kwa ajili ya mchezo unaofuata. Ateba ukimwangalia sasa, yeye aina yake ya kucheza ni aina ya tofauti kabisa na wachezaji wengine. Kwa hiyo zile cross ambazo zilikuwa zinapita zinakosa mtu wa kuweka hizo ndio kazi ya Ateba. Sasa atakuja kufanya balaa kubwa sana tarehe 28 hapa.
Ateba ni ushauri wa nani? Ametoka Kameruni.
Ateba Kameruni ile, Ronaldo, Cristiano.
Au Song.
Wewe umeguna. Somo alikuja kipindi fulani hapa akatuambia kuna mali inaitwa Christian Ateba. Ni Ateba yule hatari kaka.
Umemwona mazoezini wewe?
Ateba mpaka wachezaji wenzake wanaacha kucheza wanamshangaa yeye.